Tarehe 19. Oya, naenda na hapa ipo.
Ya mama ya Kizimkazi imo.
Hapa ipo. Kizimkazi hapa ipo. Naenda. So ameniita, ametumia message, wewe ni shabiki. Sasa mimi ndio kinachonishangaza.
Ahmed Ally wewe nani?
Simba Sports si hapa Simba Sports. Hii au usomi.
Bwana, kweli naiona message hapa imeandikwa Simba dhidi ya Wydad, wewe ni shabiki wa kweli wa Simba, nunua tiketi yako na nunua tiketi yako uje kuisapoti timu yako tarehe 19 mwezi wa 12 2023, tiketi kuanzia shilingi 3000, 10,000, 20,000 na 30,000.
Hey. Timu yako. Bas.
Kumbe Simba wanakufahamu kwamba wewe ni
Bas. Ni shabiki. Sasa huyo raia yuko mtaani ananiambia mimi ni Yanga, ndo atoe na ushahidi. Hii hapa Simba wenyewe wameniambia wewe ni shabiki. Wewe nani unanikataa?
ushahidi umeonekana kwenye kamera za Azam leo hapo.
Nisikilize nikwambie.
Yaani wewe unashangweka na mashabiki wa klabu Yanga kati kati na nyekundu yako na ilivyokuwa vibaya, ukiwa na rangi tofauti unaonekana kirahisi sana.
Yaani kitu ambacho natuesha
Nini ambacho kilikupelekea ukawa unaruka debe pale jukwani?
mwanangu, lile goli lilivyopigwa kwanza ni unafiki kuacha kushangilia. Goli tamu la Skudu Makudubela.
Goli la ngapi ilikuwa lile ile? Makudubela.
Ah, umepigaje hapo?
Goli kali.
Skudu umepiga kwanza, kawachukua afukapiga engo.
Aki.
Afu ule mtoto Bisho anajua mpira, afu Bisho achana ule mvaeleni. Yule anajua mpira afu Bisho. Unajua, sikiza kwambie, Yanga leo wamekuja kutoa burudani.
Niambie.
Yaani ukiona mechi Skudu anaanza, ujue kocha ameamua kuwafurahisha mashabiki. Oya, Skudu anatoa burudani sio za kitoto. Yaani mwenyewe so mimi hata kwenye vibanda umiza mashabiki wa Simba waliinuka wakashangilia. Ah, oya goli tamu, unaachaje kushabikia?
Goli tamu. Alafu ifungwa na Bisho.
Bisho afu kalifunga kiufundi.
Alafu akashangilia kama piano.
Hebu angalia goli la Musonda. Kageuka nayo. Abramovich yale. Kalipiga leo. Angalia goli la Aziz Ki.
Aye.
Lama akupige tobo ndo akufunge.
Yeah.
Mafundi sana wale wachezaji.
Messi mweusi wanasema yule.
Yaani hafai yule jamaa.
Kwa kutazama Yanga leo na kwa kutazama Simba yako jana. Tukisema tunaweka mzani hapa wa ubingwa msimu huu, wewe unalalia wapi wewe?
Yaani kwanza mechi ya leo imeisha hadi timu pinzani wanatoka wanashangilia.
Mtibwa Sugar.
Wanafurahi. Jana kwanza ule kocha alisema yani yeye ni Benchika, yeye na Benchika kashindwa rangi tu.
Make Simba.
Benchika ni mweupe. Sina kwambia. Yanga mpira anaocheza ni mkubwa. Hamna mtu alitoka na mlaumu refa leo wala hamna mtu alikuwa analaumu wachezaji. Unajua sisi sometimes vibendera wanakuwa na mapenzi binafsi na timu yetu. Kwa hiyo wanakuja wanafanya vitu ambavyo vinakuja kutupa slogan mbaya mtaani. Ile penalty sio lazima Simba afunge, akikosa ni halali kukosa, sikapiga vibaya, sikapiga babu ile penalty. Kosa Edo amekuwa mpiga penalty, si ndio? Kakosa hajui kupiga. Sasa kinachosababisha kibendera hadi ufunge ni nini? Yale ni mahaba yake binafsi na ametukosea sana. Mimi nachekwa mwanangu.
Na unachoka na Simba yako.
Washabiki wanaambia kiko wapi? Hadi refa washikie. Sasa hiyo sio kauli nzuri. Kama Simba hatuna uwezo wa kuifunga Kagera, waseme. Sasa inakuwaje penalti kama ile inarudiwa? Na kanuni inasema penalti mguu mmoja kwenye mstari mwingine luka. Na golikipa kazingatia kanuni.
Wanasema kuna watu waliingia kwenye boxi wa timu zote mbili, Simba na Kagera Sugar.
Wa timu gani? Kwa hiyo ndo maana ikarudiwa.
Sio kwa sababu ya golikipa.
Kwa sababu alikosa.
Acha sana.
Ila MCHOME si goli moja tu.
Msikiliza tuseme, angefunga ingerudiwa.
Mimi
Angefunga. Tungesema penalti irudiwe watu wameingia.
nakusiza wewe mtu Simba.
Isingewezekana.
Kwa hiyo jana amebebwa Simba, si ndio?
Unajua siwezi kusema tumebebwa, lakini kibendera na mahaba yake binafsi.
Kibendera.
Tumetoa goli moja MCHOME au mawili pia.
Mwanangu, kwenye mpira kitu kidogo kiweza kutoa mchezoni. Ile ni michezo ya mudi. Ushaelewa? Wachezaji wanavyoona kama vile wameonewa tayari wakachoka. Wakaona sasa tuna haja gani ya kushiriki hii ligi? Bila sababu za msingi tunanyimwa haki zetu, ndio maana yale yote yakaendelea. Lakini hata ukiangalia hamna goli la move, goli gani la move? Ile pale Boko hata mimi ningefunga. Haya, Saido ipigwa short pieces. Hamna goli na mipango hata ili tuliocheza jana, hamna pasi imeanzia huku imekuja huku kama hivi leo hamna. Kwa ndio maana nasema timu yangu bado kwa magoli ya papatu papatu kama yale kusema unachukua ligi ni uongo.
Tarehe 19 mnaenda kucheza.
Wewe ulizungumza kwamba Benchika ni kocha wa kawaida sana. Amekuja mpaka sasa Simba imeonekana imebadilika angalau mwadau wa Ramadhani sio kama ambavyo ilikuwa kwa Robertinho. Unabaki kusimama na kauli yako ile ile kwamba Benchika ni kocha wa kawaida.
Una takwimu za Simba kwanza amekuja.
Jana Galaxy bila bila, Wydad Casablanca kafa 1-1 bila, na jana kwenye NBC Premier League mpapasua mtu goli 3 kwa buyu.
Kafungwa. Na Aseki
Anaseka bado hajapewa timu.
Yeye bado hajafika.
hapo ashafika bwana.
Aseki Mimosas.
Alifika ila hakukaa yeye kwenye benchi.
Kocha sikiliza, ukitangazwa wewe kocha, sikiliza, usivamie ugomvi, ugomvi niachie mwenyewe.
Umesikia? Kwa usuvamie ugomvi. Zamu yako inakuja, kaa kwenye foleni.
Ukitangazwa wewe ni kocha, kila kitu kinachoendelea kwenye timu ndio unahusika.
Kwa hii mechi ya Aseki 1-1 hapa.
Anahusika.
Kwa hiyo hajafungwa na sare.
Na upangaji wa kikosi ulibadilika. Ina maana kile kikosi alihusika bana, huyo aanze wasianze, lazima umuulize.
Kwa Kwa hiyo kafungwa mechi moja kimataifa, katoka sare mechi mbili na kashinda mechi moja Kagera Sugar.
Mbili, kamfunga Kagera. Sasa Kagera ni timu iko nafasi ya ngapi kwanza? Nafasi ya 12. Huwezi ukampima kocha kwa timu dhaifu kama hiyo. Kagera iko hatihati kushuka daraja.
Mtibwa Sugar na Gamondi.
Leo ni mechi ya burudani, sio ya kupima wachezaji wala kumsikia kuna kocha amekuja kupimwa hapa au mchezaji gani amekuja kupimwa. Hii ni mechi imewekwa kwa ajili ya burudani.
Kwako bado Benchika sio kocha wa viwango hivyo.
Yaani hana viwango hivyo ambavyo tunaviamini. Kwanza tuzo kakosa.
Lakini ameingia kwenye finali.
Sasa alikuwa nani kule nani? Alikuwa Simba kwa ni kipindi anaingia.
Alikuwa USM Alger.
Kwa USM Alger.
Kwa MCHOME mechi ya kumpima Benchika ni ya Wydad hapa nyumbani.
So mechi ya Wydad peke yake, hizi mechi kubwa, kuna big match. Tushukuru TFF, mechi yetu ya Azam ametusogezea mbele. Yaani Benchika tulikuwa tunamvua nyota zote tulizompa.
Yeah.
Jamani, timu yetu bado.
Okay.
Kama tunavyoona rotation, anaingia amechoka, anaitoka amechoka. Tuendelee kuomba Mungu dirisha dogo kama tunaweza tukapata watu. Lakini tunaona kabisa wenzetu wanachukua wachezaji, sisi tunasajili makoti. Tunazindua hamasa za makoti. Jamani, jamani, dirisha dogo lishafunguliwa. Tuendelee na misomisondo, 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 misomisondo. Dirisha limefunguliwa. So bado siku mbili ndio unaanza pressure, unaenda kuokota wachezaji walokutumia clip za kwenye video, yanakuja kuwa yaonana hapa. Oho, mimi nawakumbusha wasajili wachezaji waachane na masuala ya makoti.
Au sio?
Na viingilio watoe tuingie bure. Si tajiri tu Mo akiamua tunaingia bure pale, anakwama wapi? Moise Katumbi katoka Kongo kaja kununua uwanja Tanzania. We mzao unashindwaje?
Na engineer amenunua tiketi zote za mzunguko.
Sasa si unaona? Hao ndio watu wa football mzee.
Unajua engineer unasikia raha?
Sana yule jamaa yule anajua mpira.
Engineer.
Sikiza, watu wa football wanakaa chini wanaangalia. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Simba haifanyi vizuri. Shamba la bibi wameingia watu 27 wale. Sio 28. Na huyo akiwemo alienda. Sasa una
Kapumzike basi.